Over now to West Pokot, where ODM leader Raila Odinga is already in attendance. And of course, we want to get a feel and flavor of what is happening currently. Let's just cross over there. And also we have our reporter Elvis Kosgei that will be keeping apprised as well.
Iko na MPs watano. So you can imagine.
Terrible.
Yeah, it's really pathetic. So leo sitasema mengi. Nataka tuseme tu baba anatosha, baba anatosha matoshi. Baba anatosha matoshi. Niko na hakika, Your Excellency, hiyo tarehe 9 wewe utatangazwa kama president. Yeah? Na sisi sasa wewe sasa usiache Wapokot, wewe shikana na hawa. After all we are cousins, tuko cousins. So kwa hivyo shikana na hawa, we will not let you down, don't let us down. God bless you.
Very good. Haya, mkono ya Mheshimiwa Kamama moja kutoka Tiaty. Landmass 50% of Baringo. Lakini wakikawa viti 1 CC, 1 chief officer. That's terrible. That's terrible. But Your Excellency, you have heard. Mungu atasaidia wewe na sisi wa Pokot. Kama Mungu yetu ya Pokot apitia wewe, wacha iwe liwalo. Wacha mbele iamue. Ama namna gani? Sina semanga namna gani? Ile my slogan, sitaki kusema leo. Si mnajua slogan yangu? Slogan yangu si mnajua? Basi ningependa pia kukaribisha senator wetu Mheshimiwa Poghisio apate pia kutoa comment zake na pia kusalamia watu.
Basi Mheshimiwa Prime Minister, mimi ni wako. I am loyal to you. I am loyal to His Excellency President Uhuru Kenyatta. Gavana wetu yuko hapa, viongozi wote wako hapa, gavana ambao wamekuja na wasalimu kwa heshima nyinyi nyote, asanteni sana. Leo tuko katika kitu ambayo mimi naweza kuita pre-wedding kwa sababu ni kionjo chama ndogo sana inaitwa CUP ambayo imeanzishwa hapa na chama ya ODM wanaungana. Hiyo mimi nimekuja ku witness kwa sababu ni pre-wedding ya kwetu hapa nyumbani. Nimekuja kuangalia. Lakini kwa kusema kweli, Your Excellency, mambo yanaanza hivi. I can tell you this. Your supporters will not just be these two parties. Your supporters wako katika KANU, katika Jubilee, katika UDA, katika hii county, there are so many who support you. Kwa hivyo sisi ambayo tumekuja ku witness hii, tunasema is a good step. One thing, kitu kimoja ambayo mimi naamini kwa moyo wangu wote ni ya kwamba hao watu wakipewa nafasi ya kuchagua kati ya wewe na Mheshimiwa Ruto na waheshimiwa wengine, mimi nataka kusema West Pokot wachagua Raila Amolo Odinga, na si kwa sababu ametupatia nini, lakini ukweli usemwe vile mwanzilishi wa Tanzania aliyosema, Mwalimu Nyerere alisema, ukiona mtu anakimbilia Ikulu ama analilia Ikulu sana mpaka anataka kutumia pesa kuingia Ikulu, mkiona mtu kama huyo, ogopeni huyo mtu kama ukoma. Alisema, si mimi ndio nilisema, ni rais mwenyewe wa Tanzania ndiye alisema. Kwa hivyo ninyi mkiona mtu anakimbilia kiti yeyote mpaka anataka kutumia pesa kununua, ogopa hiyo mtu. Akitaka kuwa MCA ama MP, ogopa hiyo mtu. Huyo mtu ana nia yake tofauti. Huyu mzee amepitia magumu na amesimama mpaka sasa.
Mnasukuma yeye, mnanyang'anya yeye, ako pale pale. Anapenda Kenya kuliko wale wengine wote ambao watasimama na yeye. Kwa hivyo yangu ni kukushukuru tu, Your Excellency, I am your servant. Wajameni, mimi nikiwa majority leader kwa Senate, mimi nasikiza watu wawili, huyu mzee Raila Amolo Odinga na nani? Na Uhuru Kenyatta.
The senator there.